Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na content manager wa pale Konde Gang ambaye ni Sam Chaupole. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Sam Chaupole ameweza kumwambia Harmonize kwamba tunafahamu Harmonize ana ile kitu ambayo ameiweka, anadai kwamba anakaa siku 30 pasipo kufanya mapenzi, na leo hii amekamilisha siku 11, kwa amebakiza siku 19. Unaona bwana, aweze kukamilisha siku 30 bila kufanya mapenzi. Sasa huyu Sam Chaupole bwana akamwambia Harmonize kwamba hongera bro, umefikisha siku 11, siku ya 11 leo kwenye siku 30, maana yake amebakiza siku 19. Na huyu Sam Chaupole akasema kwamba endapo Harmonize atazimaliza hizo siku 30 pasipo kufanya mapenzi, basi Konde Gang pale watamwandalia tafrija ndogo ili kumpongeza. Unaona bwana, lakini Harmonize akaja akamjibu huyu Sam Chaupole kwa kumwambia kwamba bado yupo sana tu kwa sababu Harmonize anadai kwamba kuna mwanamke ambaye anampenda sana lakini kuna jamaa anaonekana anajionesha kwamba anampenda yule mwanamke vibaya mno. Kwa hiyo Harmonize anadai kwamba mimi niko hapa nasikilizia, endapo nasikilizia kwamba jamaa ataishia wapi. Unaona bwana, kujionesha hivyo anampenda penda sana yule mwanamke. Mimi niko hapa natazama tu kwamba jamaa ataishia wapi, alafu atakapoishia basi mimi ndo nitakapoibukia pale pale. Kwa watu akasema kwamba huo ujumbe bwana unamlenga Hamisa Mobetto, kwamba Harmonize anadai kwamba kuna mwanamke anampenda, lakini kuna jamaa ambaye anajifanya anampenda sana yule mwanamke. Anasema so mimi niko hapa nasikilizia tu kwamba jamaa ataishia wapi, alafu mimi atakapoishia basi ndo nifanye maelekezo yangu. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Sam Chaupole amekuja na kusema kwamba leo ni siku ya 11 kwenye siku 30 za kukutana kimwili na mtoto wa mtu. Anasema sisi kama familia, maana yake amempost Harmonize na kuandika huo ujumbe. Anasema sisi kama familia ukifanikiwa kumaliza hizo siku 19 zilizobaki, basi tutaandaa tafrija ndogo kumpongeza au kukupongeza Harmonize. Anasema so wacha tuone. Harmonize akaja akamjibu Sam Chaupole na kumwambia kwamba nipo nipo sana, nipo nipo sana. Anasema ninayempenda nahisi kuna mtu anajifanya anampenda kunizidi. Ninayempenda nahisi kuna mtu anajifanya anampenda kunizidi. So nimekaa pale namwangalia ataishia wapi ili mimi nianzie hapo. Akacheka. Anasema mnanijua family nikishapendaga. Mnanijua family nikishapendaga. Nadhani alikuwa anamaanisha mnanijua nyie familia yangu mimi nikishapendaga. Anasema eti mimi huyu huyu jamani nimependa tena, lakini mwanamke ambaye nimempenda ndo hivyo yuko na mtu. Unaona bwana, na yule mtu anajifanya anampenda kunizidi mimi. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize anasema anamsubiria Hamisa Mobetto AACHIKE na Kevin ili yeye aingie. Huyu akaja akasema mzee wa long plan akianza hashindwi huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba, akasemaje huyo? Akasema kwamba ni swala la muda tu, tulosoma Pakistan tunajua hilo. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize anatafuta ugomvi wa kudumu na Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba labda amlazimishe amkubali na Dylan. Huyu akaja akasema Hamisa katoka na wangapi, mbona Mondi tu jamani ndo mnamtaja sana. Huyu akaja akasema unalazimisha tu na kumng'ang'ania Diamond Platnumz anaumia. Anasema aumie kwa lipi sasa, mtu yuko busy na mambo yake, anaendelea kupiga pesa kila kukicha. Kama ni mademu ashajichokea yeye, sasa hivi anasaka ubilionea, umilionea ameshapita. Anasema kwamba huku walioko kwamba huku waliko hawa yeye kashapita zamani. Huyu akaja akasema kwamba ilikuwaje Mondi akamsaidia huyu kibaka jamani. Ilikuwaje Diamond Platnumz akamsaidia huyu kibaka? Huyu akaja akasema alikubaka wewe. Huyu akaja akasema kama kawaida yake yeye ni mzee wa kula leftovers, makombo. Huyu akaja akasema hakunaga halua yenye makombo. Unachokitaka wewe, unachokiita wewe makombo kwa wengine ni kipya.
Anasema maana hata wewe ni makombo kwa meksi zako. Akaja akasema mwingine pia akaja akasema hata Zuchu Monde anakula makombo vile vile ya Lavalava. Do. Kwa Zuchu aishatoka na Lavalava. Haya, comment za watu jamani. Akaja akasema huyu Makonde kama aliweza kufanya long plan ya Kajala Masanja akafanikiwa sembuse Mobenga. Mobenga Marenji anasema kwamba sisi tuko hapa. Akaja akasema kwamba nipo nimekaa pale. Kwa sababu kwamba wapi kasema anamsubiria Hamisa. Kwa sababu kwamba kwani kamtaja Hamisa jamani, hebu comment. Kwa sababu kwamba du wabongo. Kwa sababu kwamba sijui nacheka nini mie. Kwa sababu kwamba mbona hajamtaja jina. Kwa sababu kwamba kazagamuana huyu kazagamuana naye itakuwa story. Akaja akasema kwamba nipo nimekaa pale na Harmonize. Akaja akasema ila jeshi anajipaga matumaini na anafanikiwa. Akiamua hata miaka 10 anakaa tu huyu. Mwingine pia akaja akasema kwamba na hiyo sura yake utafikiri kijambio cha nguruwe. Anasema kwamba anacho mkubali ana sauti basi. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila hajataja nani, huenda ni Mashalafu, huwezi jua. Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize, naomba ukae mbali na mapepo yako. Mwingine akaja akasema jamani, twendeni tukamjulie hali Simba la Masimba Dangote, maana kuanzia jana hajaposti kitu chochote Insta mpaka sasa hivi, si kawaida yake jamani. Akaja akasema kwamba ndo alivyokuambia ndugu mwandishi, au hayo ni ya kwako? Akaja akasema hajasema Hamisa jamani, kwa sababu kwamba hii comment yako ni mstari wa nyimbo kabisa, yani weka beat na chorus tuimbe. Wanamwambia Harmonize. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani huyu jamaa anapenda kiki mpaka anatoka kwenye mstari aisee, na maana Hamisa naye ni demu wake. Mwingine pia akaja akasema hivi mnajua kutunga story jamani. Pia akaja akasema Harmonize katoa nyimbo 6 zote zimebuma, hakuna hata moja iliyowahi kufika hata namba 2 on trending. Kabaki kuchambana na Kajala Masanja, mziki umempa za uso mazima. Anasema kwamba anapitwa mpaka na Chino Wanaman. Huyu akaja akasema huku kwetu Vera Sidika kamtema mauzo, huko kwenu vipi? Nasikia Konda anamgoja Mobenga, anafikiri ni Kajala Masanja huyo, atakuja kama kuku.